Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias, napatikana YouTube. Karibu sana kwenye channel ya YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Hapa niko shambani, niko katika site ya ambapo nafugia samaki kwenye bwawa la samaki, lakini pia pembeni nimeweza kuzalisha vitu mbalimbali vya lishe, kwa sababu kuna mbolea, napatunza vizuri, nalima, nafuga, nafanya kila kitu. Hapa niko katika hili shamba bustani, kuna gonja, enkonjwa, Wahaya tunasema enkonjwa. Kazi yake hii tunda ni aina fulani ya ndizi ambayo inasaidia katika mwili, inasaidia, unaweza kupata ni tunda ambayo linatengeneza vitamins ndani ya mwili wako. Tunatumia, unaweza ukalikaanga, unaweza ukalichoma, unaweza ukalichemsha, unaweza ukalipika likiwa hivi hivi, kwa sababu sasa hivi ndo muda mzuri wa kulikata hivi. Alafu unalichemsha, unaweza katia ntongo nini, supu ya nyama, ya samaki, tamuno tutula tulinya, tunaleta nini? Tunaleta lishe, entula na vitu vingine. Unaweza kuchanganya na mboga mboga za majani kama hizi CD4. Kama hapa unaweza katoa hii tunaita eibota. Eibota unachuma utu tuchanga tuchanga twa magimbi, unatengeneza pata lishe. Mtoto anapata lishe, familia inapata lishe, mnakula mnashiba. Hapa nilikuwa nikitengeneza hii bustani, unaona nimetoka kule natengeneza, pamependeza sana. Hata kule nimetoka natengeneza, kuna na miwa, kuna na nini, mboga mboga za majani mbalimbali mnaziona. Ndo hapo yani, usifanye kazi moja, shughulika. Hasa kilimo ndio kitu cha kwanza, kilimo na ufugaji namba moja katika maisha. Na asisitiza watu jamani, endeleeni kushughulika, usifanye kitu kimoja. Mikono hii Mungu ametupa, hata hii mbolea unatawanya tawanya namna hii, na haya ni matembele, unatawanya tawanya. Ngoja nichukue nani yangu pale, hiyo leki nisambaze na mbolea hapa. Mambo yanakwenda vizuri, ni lishe ya mimea ili upate lishe nzuri. Karibuni sana kwenye hii channel jamani, tushughulike, tusikalie kitu kimoja, tuhangaikie mambo mbalimbali. Mungu ametupa nguvu na hapo tutakuwa tunamtukuza Mungu, hatutaonekana maskini. Unaweza kusema mimi ni maskini, lakini angalia sehemu ni ndogo hii, lakini inazaa vitu vingapi? Spinach hapa, hizi mboga mboga mbalimbali. Hii aina ya ndizi inaitwa enkonjwa kwa Kihaya, ambapo kwa Kiswahili inaitwa gonja. Ni nzuri sana na ni tamu na inasaidia sana katika mwili. Pamoja na hizi mboga mboga za majani. Unaona kuna mti wa parachichi huu hapa nao. Huu hapa niwaonyeshe. Umeshazaa matunda, tuko tunakula, tunashiba. Huu hapa. Jamani, tujitahidi sana kushughulika. Tushughulike, tuseme sisi maskini, kwa sababu ukiwa na nguvu tayari wewe ni tajiri. Angalia kapisi kadogo haka, lakini nimezalisha vitu vingi sana. Kuna na magimbi, naweza pia nikatoa majani haya nikalishia samaki zangu ziko kule. Kuna na mihogo iko upande wa kule na yenyewe, kila kitu madamu unapangilia kwa space, kwa nafasi. Mbarikiwe sana, karibuni kwenye channel kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Niko na hiki kifaa, niko shambani, kinanisaidia sana. Nafikiri mmeona kazi yake. Angalia migomba yangu imeshakuwa mizuri sana na inaendelea kupata afya nzuri, endelea kushughulika. Karibuni sana.